Shalom, Baba Yawe apewe sifa. Nataka niweze kuwa na somo la mwandamo wa mwezi sehemu ya kwanza ambayo itakuwa ni dakika 5. Nitaanza na kitabu cha Mwanzo 1:14 ambayo inasomeka hivi: Yawe akasema, na iwe mianga katika anga la mbingu ili itenge kati ya mchana na usiku, nayo iwe ndiyo dalili na majira na siku na miaka. Tena iwe ndiyo mianga katika anga la mbingu itie nuru juu ya nchi. Ikawa hivyo. Yawe akafanya mianga miwili mikubwa, ule mkubwa utawale mchana na ule mdogo utawale usiku. Akafanya na nyota pia. Yawe akaiweka katika anga la mbingu itie nuru juu ya nchi, itie nuru juu ya nchi, na kutawala mchana na usiku, na kutenga nuru na giza. Yawe akaona ya kuwa ni vyema. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya nne. Maandiko yanatufundisha hapa vile mianga miwili ilivyoumbwa, mwanga mkubwa na mwanga mdogo. Mwanga mkubwa ukiwa ni jua na mwanga mdogo ukiwa ndio mwezi. Na maandiko imesema katika hii Mwanzo 1:14 ili iweze kuonyesha iwe ndio dalili, iweze kutenga kati ya mchana na usiku, nayo ndiwe ndio dalili ya majira na siku na miaka. Kwa hivyo zinaonyesha dalili ya majira na siku na miaka. Vile vile katika kitabu cha Zaburi, kitabu cha Zaburi 104, Zaburi 104 mstari wake wa 19 inasema hivi: aliufanya mwezi kwa ajili ya nyakati, jua latabua kuchwa kwake. Kiingereza inasema he appointed the moon for seasons, the sun knows his going down. Kwa hivyo aliufanya mwezi kwa ajili ya nyakati, seasons. Na tunajua hizi sikukuu tunazosherehekea ni kwa ajili ya nyakati ama seasons. Kwa hivyo na wakati dunia, maandiko inasema wakati dunia itakapo ishi. Kitabu cha Mwanzo 8:22, Mwanzo 8:22 inasema hivi, Mwanzo 8:22, muda nchi idumupo, majira ya kupanda na mavuno, wakati wa baridi na wakati wa hali, wakati wa kaskazi na wakati wa kusi, mchana na usiku havitakoma. Kiingereza inasema while the earth remains, set time and harvest and cold and heat and summer and winter and day and night shall not cease. So inaonyesha ya kwamba haya majira hayataweza kuisha, yataweza kudumu milele maadamu dunia ipo, mbingu na nchi zipo. Na kwa hivyo maadamu jua linatokea na mwezi unatokea, ndiposa tunajua dunia haijaisha, na lazima majira haya ya mchana na usiku yawe kila wakati. So hii ni sehemu tu ya kwanza, sitaki iwe hii audio ambayo nataka kufundisha kuhusu mwandamo wa mwezi iwe ndefu. Nitaenda dakika hizo 5 6, alafu tunaendelea. Kwa hivyo hiyo shika sana ya kwamba muda dunia ipo, muda unapoona jua, mwezi, ujue majira seasons ziko, na hizi seasons ama majira ndizo sikukuu, ndizo sikukuu za baba wetu Yawe. Kwa hivyo mwezi uko pale na Unaonyesha kuna unahesabu, kuna kile unachohesabu, nao jua kuna kile inachohesabu miaka, nao mwezi unahesabu majira. So tutaendelea, hii ni sehemu tu ya kwanza, alafu tutaendelea baadaye. Shalom.